Club. Inaitwa nini ile kule Mbuyuni? Morena Arena. Pangekuwa pameshajengwa kitu kingine. Kwa hiyo Mungu akatokea kwa wakati, right on the spot, akamwambia Daudi, chukua eneo. Anafika kwenye eneo, mwenye eneo anasema nitakupa bure. Anaambia no, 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 no. Kuna maelekezo natembea nayo huku ndani. Mzee, hii ni sadaka. Na hii sadaka, yani Mungu anajua kwamba hii kiwanja ni ya kwako hii. Na hajaja kwako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Umewahi kusemeshwa kwa habari ya kumsaidia mtu, hilo wazo ukaliuza kwa mtu mwingine, akakwambia Mungu akubariki, Mungu akubariki. Hiyo kitu umesema yote nitafanya mimi. Na ukitaka na nauli pia ya kwenda huko nitakupa mimi. Alafu wewe unasema kwa kweli huyu alikuwa ni Mungu kabisa. Yaani huwezi amini nimechukua lile wazo na likapata kibali. Yaani nimelieleza tu hivi. Yule mtu akasema anafanya kile kitu chote. Naongea na mtu hapa. Wewe unaweza ukasema hivi, nakwenda kusalimia yatima, yatima. Naenda kusalimia wajane. Ukafika. Kwa sababu pia mdomo wako hauwezaji kunyamaza. Hadi nyanya unasema za yatima. Hadi kaptura unasema ya yatima. Kwa bahati nzuri sana unaposema ya yatima, sisemi kusema ni vibaya. Kuna wakati tunatakiwa tuseme, na kuna wakati unakuta yale maelekezo ya ile sadaka yanakataa usiseme. Kuna mtu ananielewa? Kama Daudi yeye alisema ni ya Bwana, ni ya Bwana, ni ya Bwana. Na ilipojulikana ni ya Bwana, jamaa akataka kutoa bure kwa sababu na yeye ni wa Bwana. Tunakwenda sawa sawa. Ila Daudi akakataa. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu ndio maisha tunayoishi. Kuna wakati unataka kwenda kutoa sadaka na unaposema mtu akijua ni ya yatima, anakuambia kama ni ya yatima basi chukua tu. Usifanye nini? Wewe ulisemeshwa hivyo. Tunakwenda sawa sawa. Na umewahi kujua tukifika ibadani, na hii hapa nasema na watoto wangu wanatakiwa waelewe. Ndio maana nimeanzisha hii kitu. Sasa hivi nimeingia mkataba na watoto hawa ninaoishi nao wale wadogo wale, kwamba wanafanya kazi tunalipana. Na nafikiri kwa sababu Mungu amenikumbusha, maana yake kuanzia sasa hivi nitakuwa siwapi sadaka. Mimi si wapi, ila nyinyi wapeni watoto wenu jamani. Mwalimu wa watoto, sio kukuta watoto wamekosa sadaka ukasema mchungaji wewe ndio uliharibu kwenye ile somo lako sehemu ya 3, sihusiki. Ila mimi natoa tu mfano kwamba kwenye watoto wangu mimi nimepatana nao. Huyu mmoja awe anafanya hichi kwa wiki namlipa. Kwa wiki nakuwa namlipa. Sio hela kubwa, shilingi 2000 kwa wiki. Sasa 2000 kwa wiki si anapata na sadaka? Na anatakiwa apate na fungu la 10. Akishindwa, kwa hiyo ukikuta hajatoa sadaka ujue hajafanya kazi. Ni kitu cha kawaida kabisa. Tunaona sawa sawa. Mimi tu nimeanza kumfundisha kwamba ufanye hii na kuwa nakulipa. Kwa hiyo leo ni mara ya mwisho mimi kuwapa sadaka. Na sitaki kabisa mtoto wangu aje akawa ananiomba sadaka. Tupatane kwa wiki anafanya nini? Niwe nampa hela. Kama anatoa fungu la 10, atoe fungu lake la 10, alafu atenge na sadaka yake kwenye 2000. Atatoa shilingi ngapi sijui. Hiyo ni yeye na Mungu wake sasa. Tunakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa. Kwa nini nimesema hiyo point? Nimesema hiyo point kwa sababu ya kitu kimoja. Hata leo nimefika hapa wakaniomba hela sadaka, nikawapa. Lakini ukweli ni huu, na nawaambia tena, katika andiko hili Daudi anatufundisha kitu kimoja. Kama angepokea kiwanja cha Arauna, Daudi na Arauna nani angekuwa ametoa sadaka kwa Bwana? Daudi akasema huu mtego sijanasa, nitolee ujinga wako hapa. Bwana ametaka sadaka kwangu, sio kwako. Kama una nyanya ambazo unataka kutoa kwa ajili ya yatima, na wewe ngoja usemeshwe. Utaingia kwenye tenga lako na utazichukua na utapeleka huko Bwana alipokuagiza, lakini za kwangu nilishazitengea fedha. Nipe sawasawa na fedha niliyosema. Nataka za 1000, nipe za 1000. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana kuna wakati unaweza ukafika na ukasema mbona nimefanya sawasawa na vile Bwana alivyotaka, niende kuwaona yatima. Ni kweli umeenda kuwaona yatima, lakini umepeleka sadaka ya mtu. Halo? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo sadaka inategemea maelekezo. Maelekezo. Wengi tunatoa lakini hatufuati maelekezo, hatutii yale maelekezo. Jambo la pili, kwa hiyo uhai wa sadaka, ninachotaka kusema uhai wa sadaka unatokana na utii wa lile neno lililokuja kwako, neno lililoingia kwenye boma lako la mifugo, neno lililoingia kwenye waleti yako, neno lililoingia kwenye store yako ya chakula, neno lililoingia kwenye mshahara wako, neno lililoingia kwenye biashara yako, neno lililoingia kwenye uchumi wako, limesemaje? Ukishafikia hapo, huwezi kujikuta kwa mwaka 2025 wote, Januari Jumapili ya kwanza mpaka Disemba Jumapili ya mwisho, wewe unatoaga 1000. Maana Mungu alitokea mara moja akakwambia kwa mwaka huu. Hebu sema kwa mwaka huu utakuwa unanitolea buku. Akamaliza maelekezo akapita hivi. Tutakutana 2026 nitakuja na maelekezo mapya. Haiwezekani. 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 Ndio maana wengi wanatoa sadaka hapa na mmetoa hapa. Sio kwa sababu wamelisikia neno. No, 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 no. Si mmeleta hilo libox lenu hapo kwa jeneza. Na mkiletaga mnataka tuweke hela. Wanakuja wanaweka hela, wanaweka hela, wanaweka hela. Wanaweka hela na wanaondoka. Sikiliza, kuna tofauti ya wanaoweka hela na wanaoweka nini? Nilizungumza hiyo kwenye sehemu ya pili. Nikasema sio wote tunaweka sadaka hapa. Kuna wengine wanaweka hela. Na ni kwa nini inakuwa ni hela? Inakuwa ni hela kwa sababu haina maelekezo. Na kama ilikuwa imepokea maelekezo, hayajatendewa kazi. Na yanapokuwa hayajatendewa kazi, sio sadaka. Nimekwambia, nilikufundisha sehemu ya pili, nikakwambia madhabahu inatapika, na ikishatapika maana yake nini? Sio sadaka. Imekataliwa. Kwa nini? Ndilo neno ambalo Mungu anamwambia Kaini. Kwani ukitenda vyema haukubaliwi? Maana yake umetenda vibaya umekataliwa. Lakini ngoja nikuulize kitu kimoja. Alichokitoa Kaini kilirudi? Nilikwambia sehemu ya pili. Alichokitoa Kaini alirudishiwa? Ndio kilikuwa kimeenda, lakini hakuona matokeo. Na hayo ndiyo madhara ya kutoa aina yoyote ya utoaji pasipo maelekezo. Yaani buku zako zinakuwa zinaenda, zinanunua umeme, zinanunua betri. Yaani bora ungekuwa unajipiga na mapepsi. Yaani sasa tunakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa. Siku moja nilikuwa na tafakari. Nikawa naangalia hapa kwenye aka kashamba hapa nje hapa. Na hii tabia iko sana kwenye wakulima wa hapa Nzuguni, Dodoma. Yaani mtu anaona ni kawaida kabisa kwamba anahangaika, analima, unamkuta kipindi cha jua analima hatua mbili, anazunguka zunguka hapo kutwa nzima, analima akiwa anaongea na watu kutwa nzima. Hamna kitu chochote. Anajikeep busy, anaonekana kama yuko busy, alafu hamna anachovuna. Nyosha mkono wako, sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakataa kujitaabisha. Nakataa kujitaabisha. Na nakataa kutaabishwa na kazi zisizo na malipo. Kazi zisizo na malipo kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisikilize, utoaji wowote mbele za Mungu una matokeo. Hakuna utoaji usio na matokeo. Hatuzungumzii swala la buku, hata ungetoa shilingi 100. Na mimi nilishawaambia hapa kwenye hili kanisa, na mlifikiri kwamba nilikuwa nimekosea. Sikukosea, na narudia tena leo. Acha kutoa shilingi 100. Usitoe shilingi 100, hata mtoto wako usimpe sadaka 100. Kama una sadaka, achana nayo. Achana nayo. Usitoe shilingi 100. Hata mtoto usimpe sadaka shilingi 100. Unampa shilingi 100 afanye nini? Mnaweza mkajisikia vibaya, lakini namaanisha kabisa. Usitoe shilingi 100. Usitoe shilingi. Ni kweli unaweza ukanunua kiberiti, lakini usitoe shilingi 100. Usimtolee Mungu shilingi 100. Nikisema hapa leo tunamtaka maskini kuliko watu wote ndani ya hili kanisa asimame.
Utakuja kugundua pamoja na umaskini wake wote hatumii shilingi 100 kwa wiki. Na kama yupo ambaye anasema mimi natumia shilingi 100 kwa wiki, asimame. Kwa nini unamletea Mungu shilingi 100 kwa wiki? Halo? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaelewa anachosema? Yuko wapi? Watoto wenu wanapokwenda shuleni, mnawapa shilingi ngapi kwa siku? Hata kama wapi kila siku, kuna wale ambao wanawapa watoto hela. Hata tu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kama unampaga shilingi 100 100 kwa siku ni shilingi ngapi? 500. Kama una tabia ya kuwapa watoto hela, hasa wale watoto ambao wanasoma kwenye hizi shule ambazo hawapikiwi. Tunajua hayo eh? Kuna mashule ambayo mengine hayapiki mpaka sasa hivi. Yaani hawapiki chochote, hata uji tu wa kawaida hawapiki. Ingawa shule nyingi zimeweka hiyo skimu ya chakula, walau uji, mtoto apate uji kwa shule zinazojielewa. Huwezi kumshindisha mtoto kuanzia asubuhi mpaka saa 9, saa 10 na hakutani na kitu chochote, ni mateso. Tunakwenda sawa sawa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa hata kama unampa shilingi 100 kwa wiki ni 500. Umeshindwaje kumpa hata hiyo 500? Ukasema hii ndio sadaka atatoa mtoto. Kwa sababu hali yako ni ngumu sana. Yaani wewe una hali ngumu sana kuliko watu wengine. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ili Mungu aweze kukutoa hapo mahali ulipo. Yaani hata Mungu anapotaka kukubadilishia hali ya kimaisha. Yaani Mungu sasa hivi akifika kwenye maisha yako na akataka kukubadilishia hali ya kimaisha, akikukuta unalimaga robo, atakwambia lima nusu, badala ya robo heka lima nusu heka. Kwa sababu Mungu sio dhalimu. Hawezi kuja kusema kwenye hiyo hiyo robo yako, kuanzia sasa mimi ndo Mungu nimekuja, kuanzia sasa hivi utakuwa unavuna sawa na wanaolima heka 200. Hamna. Haiwezekani. Atakupa akili, atakupa maarifa na neema itakayokuwezesha kutoka kwenye kilimo cha robo kwenda kwenye nusu heka, nusu heka kwenda heka. Kwa nini? Anakuongeza. Yaani hawezi kuja tu anasema hey, mimi ndo Mungu nimetokea, mimi nimeumba kila kitu. Kuanzia sasa hivi usitishiwe na wanaolimaga nani heka 400, usitishiwe. Kwenye hiyo hiyo robo nitakupambanisha nao. Yaani wewe utavuna kuliko wanaolima heka 3000, utavuna. Mimi nimesema mimi ndo Mungu nimetokea. Sio kanuni ya Mungu. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maana bado mmeokoka, na ukiokoka ukibeba mimba inakaa miezi 9. Hakuna cha kusema umeshaokoka wewe kwako itakuwa wiki 2. Hamna hiyo biashara. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Au unasema mimi nimeokoka, watoto wangu nikizaa watakuwa kama vitoto vya mbuzi. Unazaa saa 1, saa 4 unakimbia nako mtaani, tunakukuta nako Nzuguri boda. Hamna hiyo biashara. Kitakaa, kitalamba udongo, kitatambaa, unasema lakini tumeokoka, tumeokoka kweli na Mungu tunaye na vitoto vyetu vina Yesu, lakini bado vitasota hapo chini mpaka unakuwa una uhakika katatembea kweli. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna kanuni Mungu ameweka. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukufanikisha, kuna hatua anakupigisha, kuna maarifa mapya anayaleta. Anapotaka kushughulika na uchumi wako, hawezi kukupa vingi wakati wewe mwenyewe hauna kanuni ya utawala wa vingi. Hawezi. Ndio maana yeye anasema wewe ambaye umekosa uaminifu katika vichache, na kuwekaje juu ya vingi? Yaani na kuwekaje juu ya vingi? Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajua kuna uchache na wingi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nilipokuwa nikimwambia Mungu shughulika na uchumi wangu, shughulika na hali yangu ya kimaisha. Sikiliza, ujumbe wa kwanza kuja moyoni aliniambia badilisha kiwango chako cha kutoa. Mimi nilikuwa natoa buku. Na wewe nikiwa nakuja kwenye hiyo ibada yenu nikijisahau, maana kuna kujisahau. Yaani unajisahau mpaka unajikuta umeingia na buku tano ibadani. We, natoka katikati ya ibada. Yaani niko razi hata kama niko katikati ya ibada nijifanye kama vile simu imeita. Hiyo huyo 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 nakata kona dukani. Naomba pipi za 200. Nikishapewa pipi za 200, najua nikikupa 5000 unanirudishia 4800. Kwenye 4800 ole wako sasa wewe unipe elfu elfu, elfu mbili mbili mbili. Nakwambia hii moja nipe elfu elfu. Natafuta kale ka kiwango kangu. Yaani natafuta pale mahali pangu ninapotakaga kukaa. Yaani kuna kwenye ka kiwango kangu nimewekwaga hapo. Mimi ni wa kiwango cha 1000. Tunakwenda sawa sawa. Kwa nilipokuwa nikilia Mungu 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 akaniambia ondoka hapa, ondoka hapa.
Kwa nilifika mahali nikamwambia Mungu, okay, kama natakiwa niondoke hapo, nikaanza kutembea kwa viwango kwamba kuanzia sasa kwa mahali nilipo. Yaani kwanza nikajipima maisha yangu, alafu nikagundua ya kwamba kumbe nikiwa ninataka kutoa hata 2,000 mbili, kwa mfano tuna Jumapili nne, tuna Jumapili, nikisema kila Jumapili nataka nitoe shilingi 2,000, maana yake kwa mwezi natakuwa niwe na shilingi ngapi? 8,000 tu. Hakuna mwezi wenye Jumapili tano. Tunakwenda sawa sawa? Miezi yote ina Jumapili ngapi? Kwa hiyo nikitoa 2,000 mbili kwa mwezi natoa shilingi 8,000. Nikajiangalia, nikapima mshahara, nikapima maingizo yangu pale, mapato, maokoto yanakaaje, nikaja kugundua mbona kama tena ninachotakiwa kutoa ni kidogo sana. 8,000 nikitoa 2,000 kwa mwezi ni 8,000. Kwenye maisha ninayoishi mbona kama 8,000 ni hela ndogo sana. Ndogo sana kama natoa shilingi elfu. Kuna mwingine haelewi, lakini nilishaisemaga tangu nilipohubiri sehemu ya kwanza. Nikakwambia kama unatoaga 1,000 kwenye ibada, kwa mwezi unatoa 4,000. Na wale wanaokumbuka kwenye ile ibada nilipofundisha hiyo sehemu ya kwanza, nikawaambia hivi, unatoa 4,000 kwenye ibada, na kama unatumia smartphone, kaangalie bando unatumia shilingi ngapi. Nitoa mfano. Kaangalie vocha unatumia shilingi ngapi. Alafu wakati unatumia bando la shilingi 10,000, yani kwa mwezi mzima unaweza ukajikuta pamoja na hiyo kauka pakavu kautia mchuzi kwangu, shida zako unazolia unatumia kwenye internet ya kuingia sijui kwenye haiwezekani, wanasemagaje ile? Hakuna, hamuna. Yani wakati unatumia shilingi 17,000 kwenye kuangalia hamuna, Mungu unamwekea 4,000. Alafu unatumia 17,000 kuangalia hamuna, hakuna kupinga. Alafu tukizama kwenye maombi unamwambia Baba nijibu. Sasa wewe utajibiwa na hakuna. Yaani wewe ukisema Baba nijibu, kale kama mtu kanasemaje? Hakuna, huwezi kupinga namna hii. Tunakwenda sawa sawa. Kwa nini umempinga Mungu? Bando 17,000 kwa mwezi, sadaka 4,000. Na hapo ni kwa sababu tunakupata Jumapili tu na unakuja na buku kwa ujasiri. Na tunakuimbia na nyimbo. Na tusipoimba unasimama hata katikati ya korido hapa. Unasimama hapo kwanza, malizieni, imbeni niende. Msipoimba narudi kukaa. Na inabidi tukuimbie ili uje utoe. Tunakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa. Na unataka Mungu akuinue hapo. Haiwezi, ni ngumu. Ni ngumu. Aliondoka binti yangu mmoja hapa, akaniambia kitu kigumu sana. Na mimi nashukuru Mungu amenipa watoto ambao baada ya kukaa na mimi kwa muda fulani wanakuwa wazi kweli, wanakueleza vitu vingine vya ajabu sana. Alikuwa ananiambia wakati anaondoka, akaniambia baba, unajua mimi nashika hela. Nikamwambia unashikaga hela? Nashika hela, huwezi amini baba. Alafu ndo ananiambia eti akiwa ananiaga, ananiambia mimi ndo naondoka, lakini Mungu akinibariki nitarudi. Nikamwambia ehe. Akaniambia mimi nashika hela, lakini vita yangu kubwa ni kwenye kutoa. Lakini baba, pamoja na hizo hela ninazozishika, ninaishi maisha ya shida hujawahi kujua. Nikasikitika kwa sababu ndo ananiambia.